Wote Mheshimiwa, naomba nichukue nafasi hii kupongeza. Nimesoma kwa haraka haraka, nimesoma rafiki yetu, kaka yetu Mheshimiwa Ruto akituomba radhi wananchi sisi, lakini naomba sana na sisi tunapokea. Tunapokea kwa sababu hakuna binadamu aliye mkamilifu. Sasa inawezekana na sisi tunalo tatizo, lakini ndio binadamu, tusameheane ili maisha yasonge, kwa sababu binadamu lazima tukoseane. Kwa hiyo ningeomba sana kwamba pale ambapo na sisi kama taifa, kama bunge tumejikwaa, ndio maisha, lakini ukweli kwamba tunahitajiana kama mataifa rafiki. Tunahitajiana kama Tanzania na Kenya, lakini tunahitajiana kama mataifa yaliyo pamoja. Na hatuwezi tukafanya kazi bila ya kuwa na changamoto. Hizi ni sehemu ya changamoto kubwa kuliko yote, kubwa kuliko yote. Tulipofika tuchore mstari ili taifa lisonge, kwa sababu hatuna nafasi ya kurudi, tunahitaji kusonga mbele. Mheshimiwa Spika, naomba sana kwa heshima na taadhima niipongeze sana sana kamati yetu, niipongeze wizara kwa sababu kazi ni kubwa na wizara imefanya kazi nyingi, lakini niipongeze sana serikali kwa sababu kwenye bajeti za maendeleo tumefika zaidi ya 80% na maeneo mengine tumefika zaidi ya 100%, na bahati nzuri kuna wakandarasi wengine tunawadai kazi, hela serikali imetoa. Naishukuru serikali kwa kuelewa, naishukuru serikali kwa kusikia, na imesikia kilio cha kamati na kwa kweli imetekeleza kuliko matumaini yetu tuliyotegemea. Kwa hiyo naomba sana hili liendelee, kwa sababu bila hiyo maana yake ni kwamba maendeleo tutakuwa tunarudisha nyuma. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, simamia hili, na kwa sababu sisi kama sehemu ya kamati na wewe kama mjumbe wa kamati, na kuomba sana usimamie ili Tanzania iendelee kusimamia na kuongoza kwenye jumuiya hizi, lakini na jumuiya za kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.